Na unazidi kutazama West TV jioni, karibu tena. Siku moja tu baada ya ANC kutangaza kwamba ipo kwenye mikakati ya kujiunga ama kuungana na UDA, sasa chama cha Ford Kenya kinalenga kuwanyakua wanachama wa ANC ambao hawakuridhishwa na hatua ya chama hicho cha ANC kuwa na muungano na UDA. Huyu hapa Leonard Wamalwa.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya, Dr. John Murumba Chikati, chama hicho kimefungua milango yake wazi ili kuwakaribisha wanachama wa vyama vingine kikiwemo chama cha ANC.
With the folding of ANC to join UDA, I want to encourage members who feel they may have been left out in this arrangement to quickly move into their party, which is Ford Kenya. Right now, we've had a discussion with former members of the former ANC, which has folded up, and they are really on the way to join Ford Kenya. So if there are any MCAs who feel left out in these arrangements, do not feel orphans with the new arrangements. The Ford Kenya is your original party. It is there in Western. Our hands are open. The entire Western province must join together behind one Moses Masika Wetangula.
Chikati akizungumza kwenye hafla ya kuwakaribisha wanachama wa vyama vingine waliohamia chama hicho, alisema kuwa baada ya ANC kuvunjwa, sasa Wakenya haswa kutoka eneo la magharibi wanakaribishwa kwa chama cha Ford Kenya ambacho sasa ndiyo ngome ya siasa iliyosalia katika eneo la Mulembe.
My colleagues in parliament who are formerly in ANC, my fellow comrades who are MCAs formerly in ANC, the door is open, and I want to encourage you, come in Ford Kenya so that we can work together.
Kwenye hafla hiyo, chama cha Ford Kenya kiliwapokea wafuasi wapya kutoka kaunti za Nairobi, Trans Nzoia na Turkana, huku katibu wa chama hicho John Chikati akiwataka Wakenya kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024 ili serikali iendelee kutekeleza majukumu yake ya uongozi na kuleta maendeleo.
We've received new members from Nairobi, specifically from Dagoretti, and new members from Turkana, new members from Trans Nzoia. I want to take this opportunity to invite everybody on board in Ford Kenya. We will be here every Tuesday and every Thursday to receive live members. The taxes on bread were removed, taxes on sugar transportation were removed, taxes on eco levy were removed, and any other tax that was raising an issue was removed. It is my encouragement to all Kenyans that we must be able to support this bill so that it can go through. By saying do not vote for the finance bill, you are simply saying the country should stop running.
Mnamo siku ya Jumatano juma hili, chama cha ANC chini ya kinara wake wa sasa Ali Timamy na kinara wa zamani ambaye pia ni mkuu wa mawaziri na pia waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi walikivunja chama hicho kwenye hafla iliyoandaliwa katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi.
For starters, I confirm that the constitution of our party, ANC, permits us to merge with your party. The conversation today is therefore within our party laws.
All we want is victory for the team, and the team leader is President William Ruto. Kwa hivyo nawauliza, je, mabibi na mabwana wa ANC ambao mko hapa kwa Kenya Kwanza, nyinyi mnaona kuna barabara nyingine ama mnaona tufate hii barabara ya maja, tushikane kabisa tuwe kitu kimoja? Mnatakaje? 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 Mshasema, mshaamua. Sasa yale tabaki ni ile mechanics ya kisheria, si ndio?
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.